Gangana Info Channel. Subscribe now.
Dokii kutokea EFM pamoja na mchekeshaji. Mambo,
Good.
hongera kwanza kwa kupendeza kwanza.
Asante.
Kipindi unatoka kwenye outfit kama hii unazingatiaga nini kwanza?
Hakuna, mimi naingiaga tu natoka navaa basi. Mimi sina muda wa kujiangalia angalia kimavazi, niko muda wa kutafuta pesa jo. Mimi sinaga mambo hayo. Mimi nikipiga yote tu najiaminige tu niko hivyo.
Siri ya dread zako ambazo bado zimekuwa bora kila siku, unazingatiaga nini kuzingatia dread? Maana zina muonekano mzuri.
Siri because najitengenezesha mimi mwenyewe. Unajua najifanya vile ambavyo mimi nataka. Ndio maana najitunza. Na unajua ukifanya kile unachotaka kuliko ukifanywa na mtu, unafanya better than that. And that's all.
Ukikumbuka picha ya Dokii kuanzia kule Kenya mpaka hivi sasa bado ngozi ile ile. Unazingatiaga nini kwenye kudumisha ngozi yako?
No, me I believe in myself and I thank God kwa hii rangi ambayo amenipatia. Na najiamini kwamba without makeup, without cream, without sijui nini nini, me I'm so beautiful. Najiamini hivyo kwamba niko hivi na nitakuwa hivi. Sitabadilika rangi mimi eti kwa sababu fashion au eti mtu anajiona akiwa eti black hata hawezi kukua msupu. No. If you are not msupu wewe sio bana. Hata ujipurepure vipi ndo sana sana utashangaza tu watu. Utakuta watu wanakushangaa wewe, unakuwa unaonekana kama paka ya hoteli. Lakini mimi without makeup, nikipaka wanja wangu, sometimes nikipiga lipstick kama hivi nimepiga kidogo, bas.
Leo tupo kwenye ukumbi wa JNICC. Waziri Mwakyembe ameanzisha kama mchakato hivi wa wasanii kuweza kulipwa kutoka kwenye media, naye pia unafanya kwenye media. Unahisi itachukua muda gani mpaka kukamilika huu mchakato?
I don't know kwa kweli, but ninategemea wao kwa sababu sijakuwa kwenye hiyo kamati yao ya kusema kwamba eti nitajua itachukua muda gani. No. Wao wenyewe vile wana bodi yao huko, waziri na au waheshimiwa wengine wamekaa wamejipanga, wamekuja kutupa sisi taarifa. Kwa hiyo tusubiri tu tuone watachukua muda gani, lakini mimi sio msemaji wa bodi ya waziri ambao wamekaa eti nikasema inaweza kachukua muda gani. No, but tunajua it's hard.
Kwa upande wa media unazungumziaje? Je, media imejipanga vipi kuweza kuwalipa wasanii ambao mchakato umeweza kuanza?
Siwezi kuzungumzia media because mimi ni mfanyakazi wa media, mimi sio owner. Unajua ili swali ungemuuliza bosi wangu Majei ndio yeye angeweza kujibu, lakini kwa mimi mwenyewe nalipwa na Majei, so siwezi kuzungumzia chochote kwamba eti tumejipanga kuwalipa ma artist. No man, nitakuwa nadanganya. But tu ni jambo zuri endapo vile kama kweli itafanikiwa, kwa sababu the same same story shai kusikia, so mi sioni ajabu kama inaweza katekelezeka au haitotekelezeka, kwa sababu toka nimeingia kwenye hii fani nishasikia vitu kama hivyo. Tushakaa sana, tushakaa na ma president tofauti tofauti, tushakaa na viongozi tofauti tofauti, tukilia tukilia katika swala ambayo ni ngumu kuliko swala nyingine yoyote, hizi media kuwalipa ma artists kutokana na songs zao venye wanapiga huko kwa radio station and television.
Unafikiri sehemu gani ambayo panakwamisha huu mchakato mzima?
I don't know.
Experience yako wewe kama wewe ni msanii pia ni mtangazaji,
No, I don't know kwa kweli, but tunajua it's hard.
au wasanii hawatoi kilicho bora ndio maana media pia haziwalipi?
I know, kwa sababu kama hawatoi kilicho bora, kwa nini wanapiga masong zao sasa? So pige masong za watu wa nje. Lazima ukubalike na kitu cha kwako. Lazima ukikubali, usiache mbacha kwa msala upitao, sio mtumwa kwa ajili ya tamaduni zingine. That anyway, we are doing well, na ndio maana wanapiga masongs. Mpaka viongozi wenyewe wanazijua hizo masongs. Mpaka hao maono yenyewe, lakini it's not about it wasanii ndio wanakwamisha, no. But kuna ujanja ujanja tu, I think God watoto watao. Kuna ujanja ujanja tu mare. Yes.
Kwa experience yako umeishi Kenya, umeishi pia na Bongo kwa muda fulani hivi. Kwa nini Kenya mziki wao sasa hivi umeshuka kuliko zamani ambapo mziki ulikuwa Kenya ulikuwa mkubwa zaidi kuliko mziki wa Tanzania?
Okay, because of Wakenya ndio nasema ilikuwa mtumwa na tamaduni nyingine za wenzako. Kwa sababu Kenya those days ilikuwa kibamba zo kutokana na zile style walikuwa kiimba muziki wao, kapuka style. That style ilikuwa imebamba jo. Si umeelewa? Na kutokana na accent zao wenye wanasinga, watu walikuwa wanapenda zile maneno zao wenye wanaongea. Lakini sasa hii inakuwa it's very difficult kwa sababu those ones na wao madhetu wanataka kujifanya wao ni wa TZ, waimbe Kiswahili kilichonyoroka, wanataka kuimba bongo flava, kitu ambacho is hard. Wewe Mkenya hujui Kiswahili poa, uje uniimbie mimi Mtanzania au umwimbie Mtanzania atakuelewa kweli? Afu nataka wewe sasa uwe kama Mavoko, style za Mavoko utambae mule. No, Mavoko is Mavoko. Wa TZ ni wa TZ, wa KE ni wa KE. Nyie wa Kenya wanapenda sana muziki wa kibongo kwa sababu wanapenda Kiswahili na wanapenda baadaye kujifunza Kiswahili. Wakisikia hivi hata ukienda unaongea Kiswahili kicho aki madhei unajua madhei ati demu amenibamba tu. Unajua madhei ni vile akana anaongeaga unajua Sasa hata huku pia wa TZ wakiona wa Kenya madhei wanalizikana vile accent sheng ya wa Kenya venye wanatoka. So it's two things different ambapo huyu anahitaji cha mwenzake na yule anahitaji cha mwenzake. Sasa imekuwa pande moja. Wa TZ wanahitaji cha Wakenya, Wakenya hawapi kile wa TZ wanahitaji, wanawapa kile ambacho wao wako nacho na by then wanafanya katika kiwango cha chini. So it's hard. Mi tu nawashauri kwamba Wakenya warudi kwenye style zao venye wamenini na wa TZ mbaki na style zenyu.
Wewe ni meneja wa Mavoko kama
Who say so?
basi pia ni una undugu na Mavoko, si ndio?
Yes.
Mavoka muondoka WCB. Harmonize ndiye kwenye process kuondoka na WCB. Unaona mwanga upi kwa Harmonize kuondoka WCB?
Mimi naona tu mwanga kukua kwa sanaa na kukua kwa msanii. Yes, kwa sababu huwezi ukasema kwamba eti ulikuwa pale basi ndio umekuwa pale, no? Kwa sababu maybe ana malengo yake, anataka kukua mkubwa zaidi, anataka kuwa na lebo yake na yeye amiliki wasanii. Ule ni ukuaji na pia ni usambazaji au kuongezeka kwa ajira pia baadaye, kwa sababu Harmonize pale kama ataondoka, kwa hiyo sitabaki nafasi ya mtu. Diamond atamleta mtu mwingine, maybe atapata ile nafasi. Kwa hiyo ni ajira moja imeongezeka. Na Harmonize baadaye atakapoenda kuanzisha nini yake kule, pia ajira zingine zinaongezeka kuwanyanyua wale wengine upcoming wengine, ili waweze kutoka waweze kupata riziki. So ni ukuaji wa riziki by then, and it's very good.
Nikimuangalia Dokii namuona Yanga damu nyuma mwiko. Kama sija
Oh yes.
wa kimataifa umerudi.
Yeah. Of course. Yeah.
Kauli gani kuhusu timu yako ya Yanga?
Me wish all the best to my team and yani niko nyuma yao. Wao wako mbele, mimi niko nyuma yao na wasupport 100%. Nikilala Yanga, nikikaa Yanga, nikiwaza Yanga, nikikoka Yanga, nikipika Yanga, hata nikiona mpenzi wangu sometimes namuona Yanga Yanga tu.
Mpenzi wako Yanga?
Hivyo. Simba.
Inakuwaje kwanza? Sema kabisa. Una kauli gani?
Ni vile tu madheo wakwende, si time yao sasa ni time, this time for Yanga. Yanga ndo time yao sasa ni muda zao. Kwa hiyo muda wao ulikuwa last year, so umedone. God sasa ametu bless sisi. It's our time Yanga to rise and shine, to enjoy our things. Yes.
Unaona wapi Yanga kwenye michuano mikubwa ya Afrika ambao mabaki peke yako kutoka Tanzania? Kwenye michuano ya CAF nazungumzia.
But then Yanga kwa maombi yangu naiona iko there, yani it's there. It's almost there. So tuombe tu Mungu ili aweze kufanikisha zaidi, but naiona Yanga.
Ile kauli ya kusema Ajibu na Gundu, maana Ajibu amekaa Yanga miaka miwili hamjacheza michuano ya kimataifa. Alikaa miaka mitano Simba, amerudi timu imeshuka tena.
Yes. Hayo tu but then ni maneno ya nini mashabiki. Ni maneno tu ya mtani mtani tu anasemanga hivyo. Amna mtu anaweza kumwambia binadamu mwenzako ana gundu, because anayetoa ni Mungu pekee. Mungu ndo anajua huyu sahi ako na gundu, huyu sahi hana gundu. Hayo tu ni maneno maneno tu, unajua yale maneno mavi mavi kwa street yanaongewa tu hivyo, si unajua tena. Sometimes mtu anaweza kumwambia wewe ni mbaya, ile dada libaya, mbona tunatukanaga sana kwa Instagram? Yaani wewe dada libaya, lione kwanza. Una shape mbaya, ukiangalia mimi nyama yani imenona. Eh? Lakini mtu anakwambia baadaye wewe ni mbaya. Sasa unashangaa huyu kweli sasa hebu enda kamwangalie yeye mwenyewe venye yako kwenye poste zake vile anavyopiga. Utaona mtu ana sura kama mapupu. Alafu wewe sasa vile una sura nzuri kama vile sambusa, kama andazi, au kama sijui apple, anakwambia wewe ni mbaya jo.
Hivi Dokii mtu akikwambia you are beautiful, unamjibu nini?
Ah, thank you.
Then
Ah, thank you. Hivyo.
hivi kwa ule usajili wa Simba, tu bado kwenye mechi, ule usajili wa Simba ulitegemea watatoka mapema hivi kweli?
Ah, no, sijategemea kwa sababu
Kwa taarifa ulijisikiaje?
sitaki kuwa mnafiki zaidi kwamba tu wako na kikundi poa, kikosi poa, wamesajili poa and wametumia pesa zao sana. Walikuwa wakihitaji kuleta mabadiliko, yes, wale ni watani wetu, lakini sometimes vile wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wamejitahidi, those ones are good, kwa kweli wako vizuri, ila tu ni sio bahati yao, sio time yao.
Ni bahati ya nyuma mwiko.
Yeah, Yanga. Yes, mother, sisi ni mbele tu, nyuma mwiko, nyuma wataendaga wengine kama wao wameenda nyuma. Sasa wale ni baba jeni bye bye. Waache wakae nyumbani hapa wapalililie viazi.
Watupike pike majungu ya maharage, tukirudi watu watupokee tukiwa tuna drop kwa airport. The new airport pale. Wao wanakuja kutupokea tu wa kimataifa jo. Mimi sasa Kilomo vile ninaongea, sisi ndo wenye nyumba, mimi ndo mother house. Huwezi kujiita baba mwenye nyumba, una hati ya nyumba. Mimi najiita mama mwenye nyumba kwa sababu niko na hati ya nyumba ya mzee Kilomo.
La mwisho, mna mchezo dhidi ya Zesco kutokea Zambia. Una maoni gani mchezo unaofuatia?
Mchezo unaofuatia?
Mnacheza dhidi ya Zesco kutokea Zambia.
No, Zambia kwa kweli hawatuwezi. Mimi naonaga tu wako afya migogoro. Those ones unajua wana drink sana beer. Wale maisha yao kule Wazambia wengi wanakunywa kunywa sana pombe, yani wako ndio maisha yao. Mimi naona kabisa ni wadhaifu, yani afya migogoro kabisa. Ni zaidi ya pira makaratasi. Hawatuwezi. We are good and we are waiting for them.
Asante.
100% kwamba tunaenda kuchana nyavu zao na achieve watu vile tunataka.
Asante kama. Asante kama.
Karibu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.